Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna tukiwa tunaombea hili tulikuwa tunaliombea, kuna jambo Mungu ameniambia. Ameniambia kwamba linafanana na neno alilotuambia mwaka jana. Mwaka jana alituambia kwamba bali niwaongoze, nitawafanyia Zaburi ya sura 23 kuwa halisi kwenu. Lakini jambo ameniambia sasa hivi, ameniambia kwamba mkikubali nikawaongoza, nitawaongoza hadi kwenye ule umbali naotaka mfike. Mkikubali niwaongoze, mimi nitawaongoza. Alitumia neno kufuata. Mkikubali kunifuata, nitawapeleka ule umbali naotaka kuwapeleka. Nitawafikisha ule umbali naotaka kuwafikisha. Mkikubali kunifuata. Akaniletea ule mfano nilikuwa nauzungumza, ukarudi tena katika ufahamu wa Ibrahimu, kwamba baba yake alipokuwa akienda Kanani akaishia Harani, ni kwa sababu alipoteza Mungu kumuongoza au yeye kuwa na Mungu mbele yake akimfuata. Wakati akisahihisha kosa hilo, hakumwambia Ibrahimu na kupeleka Kanani, alimwambia unifuate mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa akasema ukinifuata nitakufikisha pale ambapo mimi ninataka kukufikisha. Ukinifuata nitakufikisha pale ninapotaka kukufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba ndio neno tulichukue, itatusaidia sana. Wakati mwingine hatujui kumfuata Mungu. Wakati mwingine hatumwelewi namna anavyoweza kutuongoza. Lakini hilo hilo ndio liwe maombi, liwe agenda ya kuomba. Tumuombe Mungu atusaidie kujua kumfuata, kujua kumuelewa anapokuwa anatuongoza, kujua kuzifuata njia ambazo anatupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kucorrect kosa lililotokea, mwingine akaishia njiani, yule mtoto wake wa yule aliyeishia njiani, Mungu aliamua kumuongoza na yeye afuate. Akamwambia nitakuongoza mimi mpaka nitakapokuonyesha kwamba tumefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Naomba hilo tulishike. Nilizungumza kwamba nitazungumza jambo linaloitwa nguvu ya kuona katika kupanua mipaka. Nguvu ya kuona. Nguvu ya kuona katika kutanua mipaka na kuvuka vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome, tutatumia mistari hii iliyo kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 3. Nimesema Hesabu, nilimaanisha Kutoka. Kutoka, sio Hesabu. Kutoka sura ya 3.
Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tutazungumzia huwezi Mungu atupe macho ya kuona kule Mungu anakoona kwa ajili yetu. Tuone Mungu anakoona kwa ajili ya kanisa letu na maisha yetu na kila kitu kinachotuhusu. Kuona ndiko kunakozaa kufika. Haleluya. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akiliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Maono ya kiwango gani? Maono ya kiasi gani? Mungu atusaidie kuona maono makubwa ya Mungu, tusiyaone kama madogo. Mungu aliona majianti wanaoweza kuangusha falme na kuvunja miungu na kuteketeza maashera. Wao wakaona majianti hayo hayo Mungu anayoyaona, wao wakaona umo umo, wakaona panzi. Anachoona Mungu ni giant, wao wakakiona ni panzi. Haleluya. Kwa unaweza maono makubwa ukayaona kwa udogo, usiyaone kama makubwa ukayaona kama madogo. Kwa hayawezi kuwa makubwa ukiwa tayari umeyaona madogo. Na nielewa ninachoongea, ndio nafafanua namna unavyokwenda kuomba. Maana tutaanza kuomba ukitoka hapa. Kesho tukutana tunahitimisha. Tutaanza kuomba. Ona katika ukubwa ule. Ona ukubwa wa Mungu, ona uaminifu wa Mungu, ona nguvu za Mungu, ona ukubwa wa ahadi za Mungu. Biblia imesema aliyeahidi ni mwaminifu. Muone uaminifu wake ulivyo mkubwa, ona ukubwa. Musa akasema, nitatazama haya nitageuka nione haya maono, sio tu maono makubwa. Mungu akujalie kuona maono makubwa kwa jina la Yesu. Uione Gilgali kwa macho ya maono makubwa. Uone biashara unayofanya kwa macho ya maono makubwa. Uone elimu unayosoma uione kwa macho ya maono makubwa. Kila kitu kione kwa macho ya maono makubwa. Sawa sawa. Nitageuka nione maono makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuka uone maono makubwa kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kugeuka uone maono makubwa ya kanisa lako, maono makubwa ya huduma yako, maono makubwa ya biashara yako, maono makubwa ya uchumi wako, maono makubwa ya familia yako. Upate maono makubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Musa akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa, maono makubwa haya, na sababu kijiti hakiteketei. Mstari wa 4 Biblia inasema Bwana alipoona amegeuka ili afanyeje? Aone au atazame. Mungu akigundua sasa unaanza kuwa kama umedhamiria kuona, unaanza sasa kujua kutazama, utaanza kuona, anaanza kuzungumza, anaanza kukupa maelekezo ya mambo gani ufanye, kwa sababu ameona unachokiona. Mungu alipoona kwamba amegeuka ili atazame. Na siku Mungu akiona umegeuka. Jana tulikuwa tunaongelea habari ya yule mtu wa zamani yule, ile joho la zamani lililoraruliwa. Mungu akianza kuona umegeuka, umeachana lile joho, umegeuka, anza sasa kutazama.
Utaanza kumuona Mungu kwa namna ulikuwa unadhani hakuwepo, kumbe alikuwepo tu, ni wewe ulikuwa hujajua namna ya kumpata. Haleluya. Alipoona amegeuka ili atazame au ili aone, Mungu akamwita katikati ya kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Tutakomea hapa, mengine tutayaongea wakati mwingine.